Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kazi kubwa inayoendelea kutekelezwa kwa pamoja kati ya watendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya dola imesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa wimbi la uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Balozi Seif Ali Iddi alisema hayo wakati alipofanya ziara fupi ya kuwatembelea watendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya waliohama kutoka Kidongo Chekundu kutokana na ufinyu wa ofisi na hivi karibuni kuhamia kwenye jengo jingine liliopo Migombani mjini Zanzibar. Amesema serikali kuu iliamua kukaza kamba katika mapambano yake dhidi ya janga la kulevya ambalo ni hatari kwa afya za vijana wanaojihusisha na matumizi ya dawa hizo ambazo matokeo yake hupelekea kupunguza nguvu kazi ya taifa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alitahadharisha wazi kwamba wapo baadhi ya watu katika harakati zao za kimaisha wameamua kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya bila kujali kwamba bidhaa zao zinazokwenda kwa watumiaji wa kilevu hicho hatimaye huathirika kiafya na kushindwa kujitegemea kimaisha. Mapema mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya Zanzibar, Bibi Kheri Yangu Mgeni Hamisi amesema ipo faraja kubwa kwa watendaji wake kupata ofisi nyingine kubwa itakayowapa nafasi kubwa ya kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa.
Wakala wa Majengo wamekuja wametoa recommendations zao, kuwe na ukumbi, kwa hivyo watavunja.
Bibi Kheri Yangu amesema licha ya kuhamia kwenye jengo hilo, lakini kinachosubiriwa kwa sasa katika jengo hilo ni kufanyika kwa marekebisho kwa mujibu wa maelekezo ya wakala wa ujenzi chini ya usimamizi wa wafanyakazi wahandisi wazalendo. Mkurugenzi mkuu huyu wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya Zanzibar alimweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba yapo mafanikio makubwa yaliyopatikana ya udhibiti wa uingizaji, usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Bibi Kheri Yangu alisema katika kuhakikisha kwamba jukumu hilo linafikia mafanikio ya juu, tayari ipo miongozo iliyoandaliwa ya namna ya kuelekeza taratibu za kupiga vita janga hilo thakili lililopoteza nguvu kazi ya taifa.